Ni mtazamo juu ya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 9, 2022. Kenya inaelekea kwenye msimu wa mwisho kabisa wa uchaguzi. Tarehe 9 Agosti watakwenda kufanya uchaguzi. Wananchi wa Kenya watapata fursa ya kufanya turufu ya kumchagua rais wa nchi hiyo. Kitaifa, vinara wawili wanatajwa, Uhuru Kenyatta akiwa anakwenda kupumzika, alimaliza muda msimu wake wa mwisho kabisa uongozini. Vinara wawili anatajwa Raila Odinga, naibu wa rais, na kiongozi wa zamani kabisa wa upinzani wa muda mrefu nchini Kenya, Raila Odinga. Wanaingia kwenye kinyang'anyiro cha kumpumzisha Uhuru Kenyatta. Kenya inaingia kwenye uchaguzi mkuu ikiwa tayari kuna wasiwasi mkubwa wa hali za kiuchumi, hofu ya kupanda kwa bidhaa, kuna masuala ya ufisadi mkubwa pamoja na masuala ya rushwa yanatajwa katika kiwango hicho. Moja kwa moja nazungumza na Abu Shakur Abud kutoka shirika la habari la VOA, Voice of America, idhaa ya kishirika kabisa kwetu sisi Global TV, ambaye yeye yuko nchini Kenya akifuatilia kwa karibu kabisa uchaguzi huu. Abu Shakur Abud, unanipata vizuri?
Nakupata vizuri, asante sana.
Tuna maswali matatu tunatamani kufahamu. La kwanza ni nani anakwenda kumrithi Uhuru Kenyatta katika kiti chake?
Naam.
Hili swali linakuwa gumu kwa sababu kiongozi huyu tayari ameshajitenga na naibu waziri wake William Ruto. Wakenya wanaona nini kwenye hili? Uhuru Kenyatta ana influence kwenye hili?
Bila shaka Uhuru Kenyatta ana ushawishi mkubwa katika uchaguzi huu. Kama tunavyojua, Uhuru Kenyatta anaondoka, hakumwacha makamu rais wake au naibu rais Ruto kuchukua nafasi, ameamua kuungana na Raila Odinga. Kwa ujumla Wakenya wamegawika. Tukiangalia uchunguzi wa maoni unaotolewa katika kipindi cha mwezi mmoja hivi sasa, ni kwamba ya mwisho iliyotolewa wiki hii inaonyesha kwamba kinyang'anyiro kiko sare, manake wako karibu na karibu kabisa. Kuna Raila Odinga atapata 43% wakati Ruto 41, wengine anasema 42. Kwa hivyo hiyo katika hesabu za sayansi ni kwamba wako karibu sare, na haifahamiki kwa hakika vipi itavyokuwa, lakini watu wengi wanajua kwamba hawana hamu ya kupiga kura. Tangu nilipowasili hapa jana, nimezungumza na watu wengi na mchanganyiko wa watu wanasema hawajui wanapiga kura kwa kitu gani. Kwa hivyo Uhuru yeye anamtaka Raila Odinga bila shaka kupata ushindi, na wananchi wengi wamegawika juu ya swala hilo. Kama ulivyozungumzia hapo, swala la kiuchumi, masuala ya kisiasa, hawaoni mabadiliko katika maisha yao. Kwa hivyo kuna mgawanyiko mkubwa sana. Wengi hawajui hawa viongozi wawili wanaochukua nafasi, yeyote atakayeshinda, wanaona kwamba wote hawafai kuwaongoza Kenya.
Abu Shakur, umezungumza kuhusu mgawanyiko mkubwa. Twende tuizungumzie tume sasa inayokwenda kusimamia uchaguzi huu moja kwa moja. Nafikiri ina mzigo mzito sana wa kuamua kutenda haki. Pengine unahisi tume itakuwa na uwezo mkubwa wa uaminifu wa kutangaza matokeo kuzingatia historia iliyowahi kutokea kwa miaka kadhaa, chaguzi kadhaa zilizowahi kutokea nchini Kenya?
Huo ni wasiwasi mkubwa. Chebukati tunapozungumza hivi sasa, anazungumza na waandishi wa habari wa kimataifa katika Bomas hapa Nairobi. Kwa hivyo sijui anasema nini, lakini kinachotokea ni kwamba wiki hii hapo Jumapili alisema usalama uko barabara, wako tayari kuendeleza uchaguzi huu, wana hakika kwamba uchaguzi utafanyika kwa haki na kwa uhuru. Lakini jana vile vile Ruto alipokuwa Kakamega amemtuhumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kusema kwamba anachochea matokeo ghasia, lakini sijui ametumia ngezo gani kusema mambo kama hayo. Watu wanajiuliza kwa nini anatoa tuhuma hizo. Kwa hivyo ikiwa Ruto na wakati wote huu amekuwa akitoa tuhuma kwamba anaona kwamba Rais Uhuru Kenyatta anajitayarisha kumweka Raila Odinga. Kwa hivyo hatujui vipi itakuwa, lakini tume ya uchaguzi, Chebukati amekuwa akisema kwamba wako tayari, watatoa matokeo kwa haki. Tunajua kwamba tume hii kwa miaka mingi imekuwa ikikumbwa na matatizo chungu nzima, lakini kwa sehemu fulani katika ufundi na utaalamu wana uwezo mkubwa wa kuweza kuleta uchaguzi utakuwa wa haki. Ingawa katika duru hii tunakumbuka kwamba kuna wale wa Venezuela waliokamatwa uwanja wa ndege walikuwa na vyombo vya upigaji kura, imezusha wasiwasi vile vile. Je, kuna kitu kinachotekelezwa? Kwa hivyo yetu ni kufuatilia, kuangalia nini kinaweza kutokea, lakini kwa ujumla IEBC inasema iko tayari kabisa kwa uchaguzi huu.
Abu Shakur, tuzungumzie hali ya uchumi wa Kenya. Pengine unadhani kwa namna yoyote na kwa namna ambavyo mmezunguka pale Kenya ina uwezo wa kuathiri na kugeuza matokeo ya uchaguzi nchini Kenya?
Kwa hivi sasa tunaweza kusema hatujui vipi itafanyika, kwa sababu itakumbukwa wiki mbili wiki tatu zilizopita kulikuwa na maandamano makubwa, watu waliandamana. Kuna vuguvugu jipya linaitwa vuguvugu la njaa, Hunger Movement, ambao limejitokeza kusema kwamba hatutapiga kura ikiwa bei za chakula hazitapunguzwa. Uhuru Kenyatta akachukua hatua hiyo, akapunguza bei za chakula na hivyo ikatulia kidogo. Lakini kwa ukweli ni kwamba hali ilivyo, Wakenya nafikiri washaamua, wanajua nani watampigia kura. Lakini nilikuwa katika gari ya taxi hii leo, kuna dereva mmoja akasema sisi wengine tutapiga kura kuharibu uchaguzi, tutampigia kura yule mgombea anayetetea kuruhusu bangi hapa Kenya, Wajikofu, ambaye anasema kwamba yeye ataleta mabadiliko. Kwa hivyo kuna wengine watapiga kura ili kuharibu tu wale wawili wasipate ushindi. Kwa hivyo uchumi mpaka hivi sasa unachukua nafasi ya juu kabisa katika uchaguzi huu, na hatujui vipi wale wa Kenya watachukua uamuzi ya kupiga kura. Kama nilivyosema, kuna ile hali nimezungumza na kadhaa wa watu wanasema hawajui wanapiga kura kwa sababu gani.
Tuziangalie siasa ambazo zimekuwa zikinadiwa kwenye majukwaa mbalimbali kwa wapinzani hawa wawili, William Ruto pamoja na Raila Odinga. Ni nani hasa anazungumza matatizo ya Wakenya?
Kwa hakika kila mmoja anazungumza matatizo ya Kenya kwa upande wake. Ruto anazungumzia kwamba ataleta mabadiliko, alizungumzia swala la kuongeza mapato ya wananchi. Raila vile vile amekuwa akizungumzia swala hilo. Kwa hivyo ukisikiliza pande zote mbili unahisi kwamba wote wawili wanazungumza maswala yale yale, manake matatizo yaliyopo ni hayo hayo yaliyokuwepo miaka yote ya nyuma. Miaka yote ya nyuma ni kwamba wananchi wa Kenya wanahisi kwamba uchumi uko mbaya, hakuna mapato, hakuna ajira. Vijana wengi hawajajiandikisha kupiga kura. Na sababu ni gani? Kwa sababu hawana ajira. Kwa hivyo hawa wawili kila mmoja anazungumzia masuala hayo hayo. Tunakumbuka Raila alikuwa akisema atafanya kila njia kuruhusu vijana wawe wabunifu. Kwa hivyo yeye anasema atawatetea vijana, na yeye amemleta mwanamke akasema anatetea maslahi ya wanawake. Lakini ukiangalia kuna tuhuma kwamba wanawake hawapawi nafasi ya kutosha kisiasa, wanashindwa kuingia, hawana pesa, kuna hali ya rushwa. Kulikuwa na ripoti za rushwa zinatokea pande zote mbili, kambi zote mbili zinawalipa wapiga kura ili waweze kuwapigia kura. Kwa hivyo unakuta kwamba wote wawili wanazungumza masuala ya kupambana na rushwa, lakini upande mwingine unakuta kwamba wanafanya vile vile. Kwa hivyo ni swala ambalo Wakenya wanajiuliza, je, hawa wako na dhati ya kuleta mabadiliko?
Abu Shakur, mwisho, Abu Shakur Abud, tumalizie hili la mwisho. Kenyatta bila shaka hatachaguliwa tena na hataongoza tena. Muungano wa serikali ambao ulikuwa ukiongoza Kenya bila shaka unakwenda kuonekana sasa una mgawanyiko mkubwa kweli kweli. Bila shaka Kenya inakwenda kushuhudia mabadiliko hayo. Wakenya wako tayari kushuhudia mabadiliko ya mfumo wa serikali na uongozi pale nchini Kenya.
Wakenya hawana budi, watakubali kuona kwamba mabadiliko yanatokea. Tumetoka katika Jubilee, sasa tumekuja Azimio la Umoja. Utakuta kwamba Kenya wakati uchaguzi unakuja, miungano inaunganika kweli kweli. Hivi sasa wanasema kuna vyama 89 vinavyogombania, maanake mbali na viti vya rais kuna viti vya bunge. Kwa hivyo Wakenya wako tayari kuona mabadiliko, wanajua, washazoea kwamba kila uchaguzi ukija tunasikia mabadiliko kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo Azimio Umoja, muungano mpya kabisa, na wameshazoea, wanasubiri kuona, huku wanasiasa wakivuka upande huu wakienda upande ule. Kwa hivyo ni jambo ambalo wamezoea, wanaona na watakuwa wako tayari. Lakini kwa hakika ukiangalia watu ni wale wale, watu wa Jubilee ndio wale wale wameungana na upinzani waliokuwa pamoja na Raila, utakuta wameungana pamoja, wameunda muungano mpya. Kwa hivyo wako tayari, wanajua hali hiyo na miungano hiyo, baada ya serikali kishaundwa tunakuta kwamba wanaweza kusambaratika mara moja.
Abu Shakur Abud, tunakushukuru sana kutoka hapo Nairobi, Kenya. Asante kwa wasaa wako.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Global TV, huo ni mtazamo wa siasa zinazoendelea pale nchini Kenya kuelekea kwenye uchaguzi mkuu mnamo Agosti 9, 2022. Tunashuhudia mengi kweli kweli. Siasa za Kenya zimekuwa na mambo mengi kweli kweli ya kuvutia na mengine ya kustaajabisha kweli kweli. Nikutakia utazamaji mwema. Kwa kipindi kingine tena tutakutana hapa hapa kupitia Global TV. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @GlobalHabari. Facebook na Instagram utaandika @GlobalPublishers. Jina langu ni
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.